Mambo vipi popote pale ulipo, karibu tena katika channel hii. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea, tafadhali na kuomba subscribe ili wewe wa kwanza kupokea video zangu pindi ambapo nakuwa nimeshirikisha katika channel hii. Jambo kubwa ambalo leo nitaenda kuonesha ni jinsi ya kuweza kudelete highlights kwenye ukurasa wako ama kwenye akaunti yako ya Instagram. Ni rahisi sana, hatua chache tutaweza kuzifuata na baada ya hapo tutaweza kudelete. Watu wengi wamekuwa wakipata shida jinsi ya kuweza kudelete, ameweka highlights zake lakini mwisho wa siku anatamani kuzibadilisha ama kuedit lakini anashindwa jinsi ya kuweza kuzidelete. Moja kwa moja mimi nitaenda kuonesha. Mimi hapo naona nimeshaweka highlights za LinkedIn, lakini nimeweka WhatsApp, nimeweka YouTube, nimeweka Facebook, lakini utaona hapa nimeweka kuhusiana na bima, nimeweka kuhusiana na graphic design, nimeweka branding, nimeweka parachichi na kadhalika. Let's say nahitaji kudelete hizi zingine ambazo sihitaji, ambazo hazina mfungamano ama hazijaunganishwa na kurasa za mitandao. Moja kwa moja nitaenda kuonesha jinsi ya kuweza kudelete. Rahisi sana. Kama hujui jinsi ya kuziweka hizi highlights hapa kwenye ukurasa wako wa Instagram, tafadhali niandikie comment hapa chini, alafu mimi nitaenda kuonesha jinsi ya kuweza kuziweka hizi na ukaweza kuzilinki moja kwa moja na mtandao wako. Mfano mimi hapo kibofya itakwambia bwana, labda ubofye moja kwa moja kwenda kwenye YouTube, ukibofya hapo utaenda kwenye YouTube moja kwa moja. Moja kwa moja inaenda kuonesha sasa jinsi ya kuweza kudelete. Jambo la kwanza, hakikisha kwamba umeshaweka hizi highlights kwenye ukurasa wako wa Instagram. Kifuatacho ni kwenda kuzidelete zile ambazo hatuzihitaji. Utafanya kitu kimoja, utaselect ile ambayo huitaki, utabofya kama hivi. Baada ya hapo itakwambia edit highlight, delete highlight, send to, copy link, show QR code au share to. Kwa ambacho nahitaji mimi ni kudelete hapa, nitabofya tu hivi ili niweze kudelete. Utadelete namna hii, ni rahisi sana. Baada ya hapo imeshadeletiwa, imeshaondoka kwenye ukurasa wangu hapa ama kwenye akaunti yangu ya Instagram. Ni rahisi sana. Kwa baada ya hapo ukisha delete zile ambazo zihitaji, kifuatacho ni kwenda kuziweka zile ambazo unazihitaji, ili sasa mtu anapotembelea kwenye ukurasa wako wa Instagram aweze kuvutika zaidi, kama ambavyo nimedelete hapa. Kifuatacho sasa hapa ni kwamba unaona zibaki tu Facebook, YouTube pamoja na WhatsApp na LinkedIn. Kwa hiyo mtu akitembelea kwenye ukurasa wangu moja kwa moja sasa anaweza kuona jinsi gani ambavyo mambo yalivyo. Kwa hiyo huko unaweza kujipatia tips mbalimbali ikiwemo za graphic design. Tafadhali endelea kushare video zangu kwa watu wengine ili tuendelee kuwa familia kubwa katika channel hii.